Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ningependa kusoma Zaburi ya tatu. Zaburi ya tatu ni zaburi iliyoandikwa na Daudi. Daudi aliandika zaburi hii kama amezingirwa na mambo mengi. Kitu cha kwanza, kijana yake anaitwa Absalom alikuwa amemwasi, maadui walikuwa wamemzingira. Mambo mengi yakituzingira tunafanya nini? Wengine mambo yakiwazingira wanapoteza mwelekeo, lakini leo nataka kusema ya kwamba hata mambo yatuzingire, tukumbuke chenye Daudi alifanya. Katika hii Zaburi ya tatu na mstari wa 3 na wa 5, Biblia inasema, wewe Bwana u ngao yangu pande zote. Hata mambo yakituzingira, wacha Bwana awe ngao yetu pande zote. Atukinge na majaribu, atukinge na magonjwa, atukinge na mambo yote ambayo tunapitia. Ninaomba Mungu awe ngao yetu siku zote, atukinge upande zote kutokana na maadui, kutokana na majirani, kutokana na mambo ambayo tunapitia. Wacha Mungu awe ngao yako, usijikinge mwenyewe. Wakati mwingi wanadamu wanataka kujikinga na vitu vya dunia hii, lakini ni bure. Jambo la kwanza, wacha Bwana awe ngao yetu. Mstari wa 8 inasema Bwana awe namba 2, wokovu wetu. Akiwa wokovu wetu, anatusamehe dhambi zetu. Akiwa wokovu wetu, kitu cha pili, anatubadilisha, kwa sababu sisi ni wasafiri dunia hii, lakini Mungu akiwa wokovu wetu anabadilisha njia yetu na anatufanya tuwe wasafiri wa mbinguni. Bwana akiwa wokovu wetu, dhambi haitatutawala tena, yeye mwenyewe ndiye atatutawala. Hatutakuwa tena katika mambo ya dhambi, Kristo mwenyewe atatutawala. Jambo la mwisho, Bwana ni baraka yetu. Hakuna kitu ambacho